Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Mshambuliaji Danny Lyanga ametua katika klabu ya Azam FC akisaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia. Lyanga alikuwa akikipiga katika kikosi cha Singida United, lakini leo rasmi ametangazwa kujiunga na Azam FC. Kabla ya hapo, mshambuliaji huyo alikuwa akikipiga Simba na baada ya hapo akaenda kucheza nchini Oman. Wakati huo huo, uongozi wa klabu ya Azam umeweka wazi kuwa msafara timu hiyo sambamba na benchi lake la ufundi utaondoka nchini Julai 30 kwa ajili ya kuelekea nchini Uganda watakapoenda kuweka kambi ya muda mfupi ya kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu, huku akiondoka na wachezaji wote katika msafara huo. Azam FC chini ya kocha wake mpya Hans van der Pluijm itakuwa timu ya pili kwa msimu huu kutimkia nje ya nchi baada ya hivi karibuni Simba kukimbilia Uturuki. Wanalambalamba hawa wataenda Uganda kwa ajili ya kambi hiyo ambapo pia watakuwa na michezo mbalimbali ya kirafiki. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana na kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribed ili upate notifications pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.